Aidh ibn Amr aliingia kwa Ubaidillah bin Ziyad, naye alikuwa ni mtawala katika watawala wa Basra, na Aidh alikuwa ni mwanazuoni. Akaona kwamba kuna munkar ambao unafanywa na mtawala huyu ambaye anaitwa Ubaidillah bin Ziyad, akafunga safari kwenda kwa mtawala. Hapa tunajifunza ikhwa, wanaofunga safari kwenda kwa watawala kuwa nasih ni watu ambao wenye ilmu. Faqala ay bani, ewe mwanangu, kwa sababu Aidh alikuwa ni mkubwa kiumri. Kwa Aidh akamuita mtawala, ewe mtoto wangu, sikuhadithiwa na mtu yoyote, nimemsikia mimi mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema inna sharra ri'ai alhutama. Hadithi inaishia hapo. Hakika aliyekuwa mbaya mno katika wachunga, yule ambaye anawapeleka wanyama kwa ukali na bila huruma, hatumii mikono na ishara kuwaongoza wanyama, bali anatumia labda mijeledi na fimbo na kadha, anawadhuru. Kisha akamwambia na kunasih, usiwe miongoni mwa wachunga hao. Hikma. Hakumwambia wewe unadhulumu wala kadha, amempa mfano mwingine kabisa, lakini kayazungumza haya kwa mtawala, hakupanda mimbar. Ubaidillah bin Ziyad akasema kaa chini bwana, na hii ni dalili ya kwamba hakuwa mbali, bali alikuwa karibu na mtawala. Ijlis, kaa chini, fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammad, haka wewe ni makapi wa masahaba Mtume Muhammad. Kama kuna masahaba basi wewe ni maganda ya masahaba, makapi yao, huna faida yote.
Huna faida yote, Faida yote.
Hapo ndio unaweza kuona kwamba namna gani huyu bwana alivyokuwa ana ujasiri wa kujibu chochote, na anaongea na sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameshuhudia bai'atu Ridwan, na anaongea na mtu ambaye kamzidi kiumri mpaka akamuita ewe mwanangu. Akasema Aidh bin Amr, je, kwani katika masahaba kuna nukhala, kuna makapi, kuna watu ambao hawana thamani katika masahaba, watu ambao Allah amewaandaa kusuhubiana na mtume wake, vipi wapatikane watu ambao wasiofaa? Kisha akamwambia innama kanat an-nukhala ba'dahu, hakika makapi yamekuja baada ya masahaba, sio masahaba. Na miongoni mwao ni wewe, kwa sababu Ubaidillah bin Ziyad hakuwa sahaba. Akaambia kwa njia isiyokuwa ya mubashara kwamba hayo makapi si katika masahaba, ni waliokuja baada ya masahaba na wasiokuwa na sifa masahaba, miongoni mwao ni wewe. Hakumwashiria, lakini allabibu yakfihi al-ishara, mwenye akili ishara za mtosheleza.